Urejeshaji wa miundombinu ya barabara katika mji wa Katesh wafikia asilimia 75. Hayo yamebainishwa na Naibu Waziri wa Ujenzi Injinia Godfrey Kasekenya. Amesema hadi sasa urejeshaji wa miundombinu ya barabara na makalvati iliyokuwa imeharibiwa na maporomoko ya tope na mawe yaliyotokea Disemba 3, 2023 kwenye mji wa Katesh wilayani Hanang mkoani Manyara umefikia asilimia 75. Kasekenya amesema hayo leo Disemba 12, 2023 mkoani Manyara mara baada ya kukagua maendeleo ya utekelezaji wa kazi hizo zinazofanywa na Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS wakishirikiana na Wakala wa Barabara za Vijijini na Mijini TARURA.
Mpaka leo tunapoongea ni kwamba kwanza tumepata mitambo mingi ambayo tuna magari yenye uzito wa tani 13 32. Naposema magari ya tani 13 ni gari ambalo kwa mtu wa kawaida unasema lina uwezo wa kubeba magunia 130 kwa wakati mmoja. Tunafungua mitaa, tunasafisha eneo la soko, tunatoa mawe, tunatoa magogo, kiasi kwamba sasa mali ambazo zilikuwa ziko ndani watu sasa wanaweza wakaingia na kufanya usafi. Kwa hiyo kazi ambayo tunaendelea, tunahakika kwamba sasa hivi tuko karibu asilimia 75, na tutakachofanya kabla tujaondoka hapa, tutakuwa tumesafisha maeneo yote, kuzitengeneza barabara, kuzirudisha katika hali yake ya kawaida kama tulivyokuwa tumeagizwa na Mheshimiwa Rais. Mpaka kesho tutakuwa walau tuko kwenye zaidi ya asilimia 95 ya kazi.
Naye Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa Jenista Mhagama amesema kuwa mbali na serikali kurejesha miundombinu, pia inaendelea kuwa bega kwa bega na wananchi sambamba na kutoa maagizo kwa wataalam wa satellite kuanza kuangalia kaya zote na kuona zipi zimeathirika zaidi, huku ikiendelea kutoa msaada zaidi. Kiu ya Mheshimiwa Rais ni kuona wale ambao wamepoteza makazi tunaipata hesabu yao vizuri ili serikali ianze mchakato wa makazi mapya kwa waathirika hao.
Tumefanya kikao na taasisi za fedha. Wafanyabiashara wengi wakubwa na hasa wa mazao walikuwa na mikopo mikubwa sana. Kwa hiyo tulitaka kuona taasisi za fedha zinatambuaje tatizo hili na zinazungumzaje na wale wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo serikali iliziunganisha taasisi hizo na tulifanya kikao kizuri na wafanyabiashara, na tayari majadiliano na mazungumzo yamekwisha kuanza kupitia bima walizonazo na vitu vingine ambavyo benki wanaweza kufikiri kuvifanya. Lengo la serikali ni kuziomba hizo taasisi za fedha kutoa unafuu kwa wale wafanyabiashara waliokuwa na mikopo mikubwa. Lakini tulikutana pia na zile taasisi za fedha ndogo ndogo ambazo zinakopesha mikopo mingi kwa wajasiriamali wetu wadogo wadogo. Kwenda pale sokoni, akina mama wengi wamekopa kwenye taasisi za fedha hizo za aina hiyo, na wao pia tumefanya nao mazungumzo, lakini tumewapeleka pia kukutana na wafanyabiashara. Kwa hiyo kazi yetu kama serikali ni kutambua uhitaji wa waathirika wetu na kujaribu kutafuta suluhisho la changamoto ambazo wanaendelea kuzipata. Lakini jambo jema jingine ambalo tunaweza tukalisema sasa na jioni tunaweza tukawa na namba nzuri. Wengi wa ndugu wa waathirika, kwa kuzingatia mila na desturi zetu za kusaidiana wakati wa shida, ndugu wengi wamekuja kutuomba wawachukue ndugu zao ambao wako kwenye makambi, na kabla ya kuwachukua tumechukua jukumu kama serikali, na kwa kuwa Watanzania wengi wameendelea kusaidia waathirika wetu, kwa hiyo kila mwathirika anayechukuliwa na ndugu kutoka kwenye kambi zetu tunahakikisha anapewa chakula cha kutumia sio chini ya mwezi mmoja, ni kuanzia mwezi mmoja kwenda mbele. Kwa hiyo chakula chote, mahitaji yote ya chakula, sabuni, mafuta ya kupikia na bidhaa nyingine, kila mwathirika tunamfungasha, anaondoka na vitu hivyo vyote. Na ndugu anapomchukua tunachukua anwani yake, namba za simu za ndugu na namba yake, na tuna fomu maalum zinajazwa kusudi kule anakokwenda kila jambo litakaloletwa tuanze kutengeneza kliniki za angalau mara moja mara mbili kwa mwezi, na kama kuna taarifa ama tunaendelea na ufuatiliaji ama tunaendelea kupokea Misaada mbalimbali ni lazima warudi na waweze kufikiwa na misaada hiyo.
Wakati huo huo, naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI anayeshughulikia masuala ya afya Dr. Festo Dugange amesema kuwa waathirika wa maafa ya maporomoko ya tope 117 wameendelea kupatiwa matibabu bure tangu kutokea kwa maafa hayo hadi leo kwa gharama ya serikali katika hospitali ya mkoa, wilaya na kituo cha afya cha Genambi. Mheshimiwa Rais tayari amekwisha leta fedha zaidi ya milioni 560 kwa ajili ya kununua dawa na vifaa tiba, lakini pia kununua madawa kwa ajili ya kinga na mlipuko wa magonjwa.
Na sote tunafahamu baada ya janga hili kujitokeza, maeneo mengi miundombinu imeharibiwa, vyoo vimeharibiwa, wananchi wamejeruhiwa, lakini maeneo mengi sana ya nyumba yameharibiwa. Sasa moja ya kazi ambayo sekta ya afya tunaifanya kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI, kwanza ni kuhakikisha kwamba wale wote walioathirika, majeruhi wote wanaendelea kupata matibabu bila malipo yoyote. Na mpaka leo tunaongea tarehe 12, jumla ya wagonjwa 117 wamepata matibabu kwenye hospitali zetu zote, hospitali ya mkoa pale Manyara, hospitali ya halmashauri Hanang, Tumaini, lakini na kituo cha afya cha Gendabi bila malipo yoyote. Na Mheshimiwa Rais tayari ametuletea fedha zaidi ya milioni 560 kwa ajili ya kununua dawa kwa ajili ya matibabu, kununua vifaa tiba kwa ajili ya wahanga, lakini pia kununua madawa kwa ajili ya kinga ya mlipuko wa magonjwa. Kwa sehemu ya kwanza ya matibabu tunakwenda vizuri, na mpaka leo hii asubuhi kati ya wale wagonjwa 117 wamebakia wagonjwa 36 tu mawodini na wanaendelea vizuri. Ni matarajio yetu kwa huduma nzuri ambazo zinaendelea kutolewa na wataalamu wetu wa afya wataendelea kuruhusiwa kurejea majumbani kwa ajili ya kuendelea na shughuli zao za kila siku. Lakini jambo la pili la muhimu sana kwenye majanga kama haya ni kuhakikisha tunadhibiti uwezekano wa magonjwa ya mlipuko kujitokeza. Na sehemu kama hii ambacho tumekifanya, la kwanza tumehakikisha kwamba tunaimarisha mfumo wa surveillance ya magonjwa ya mlipuko katika jamii yetu, lakini pia kwenye kambi zetu pale Katesh, Ganana na Gendabi. Tumeweka maafisa afya na wataalamu wa afya ambao wako karibu kuhakikisha kwamba wanaona dalili zozote za magonjwa ambayo yanaweza kuonekana ni dalili ya mlipuko, tuweze kuyachukulia hatua mapema na kuyadhibiti mapema. Lakini tunashukuru mpaka leo kwa kazi nzuri iliyofanywa na wataalamu, hatujapata dalili yoyote au mgonjwa yoyote wa magonjwa yote ya mlipuko, na tunaendelea kuhakikisha kwamba tunadhibiti. Yaani jambo la pili tumehakikisha kwamba tunagawa vidonge vya kutibu maji katika kaya, lakini pia katika kempu zile ambazo wapo wale waathirika, na mpaka sasa tumegawa vidonge zaidi ya 1570 na vinaendelea kutibu maji na wananchi wote wanaendelea kupata maji safi na salama. Lakini pia tumeshirikiana na Wizara ya Maji kuhakikisha kwamba tunaweka tenki za maji kwenye maeneo ya mitaa yetu ya kambi zetu ambayo miundombinu ya maji mingi iliharibiwa, ili wananchi wawe na uhakika wa kupata maji safi na salama, na hivyo tuweze kuzuia uwezekano wa mlipuko wa magonjwa. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amelichukulia jambo hili kwa uzito wa pekee, sote ni mashahidi. Amefika hapa, ametuelekeza sekta ya afya kuhakikisha kwamba wananchi wote walioathirika wanaendelea kupata matibabu bila gharama zozote, lakini gharama hiyo inatolewa na serikali ambayo ni gharama kubwa sana, upasuaji, matibabu ya kawaida. Na wagonjwa wetu kwa kweli hakuna mgonjwa hata mmoja aliyetozwa shilingi moja kwa ajili ya matibabu. Na niwahakikishie mpaka hawa 36 wote watakapokuwa wameruhusiwa, hakuna mgonjwa hata mmoja ambaye atatoa fedha kwa ajili ya matibabu. Gharama zote zimebebwa na Mheshimiwa Rais, zimebebwa na serikali hii ya awamu ya sita. Lakini jambo la pili niwahakikishie kwamba sekta ya afya tuko macho kuhakikisha hakuna mlipuko wowote wa magonjwa, iwe kipindupindu, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya kuhara. Tumeweka wataalamu wetu maeneo yote wanapita, na tutahakikisha kwamba tunaendelea kutoa dawa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kinga hiyo inatolewa na tunaondokana kabisa na uwezekano wa magonjwa mlipuko.
Wakitoa neno la shukrani kwa serikali, wakazi wa Katesh akiwemo Emmanuel Joseph ameipongeza serikali kwa namna ilivyoratibu suala hilo na kueleza kuwa imewapa faraja na matumaini mapya kwa kuzingatia misaada waliopewa na namna walivyohudumiwa.
Tunamshukuru rais wetu, ametusaidia kweli. Tumepata na majanga makubwa, lakini mkono wa rais kweli tumeuona, ametusaidia vya kutosha. Kama unavyoona hivi, Vitu vimefanyika. Yaani tunamshukuru sana kwa nguvu alizozifanya ni kubwa sana. Amefungua kila kona za njia. Kama hivi unavyoona ofisi zetu hapa hivi zimeharibika. Lakini tunamshukuru Mungu na sisi pia tunamuunga mkono sana. Namshukuru sana. Yaani sina mengi ya kuongea zaidi ya hayo tu. Amefungua barabara zote, tunavyoona serikali yote imehamia hapa mji wa Hanang. Tunamshukuru sana. Kama vile barabara tunavyoona hivi tayari zimeshafunguliwa. Changamoto sana sana ni nyingi, yani vitendea kazi naye pia sisi hatuna, lakini ndio hivyo tunajitahidi kadri ya uwezo tunavyojua.
Naye mkazi wa Katesh A Budila Mkenda ameeleza namna serikali ilivyowasaidia ikiwemo kuwafikia kwa haraka na kupata misaada kwa wakati. Hii inaonyesha namna viongozi wetu wanajali.
Hasa katika miundombinu ya umeme, maji na hata maeneo mengine kama watu walivyopata hasara, wengine vitanda vimeharibika, magodoro yameloa maji matope, vitu vimepata shida sana. Lakini kwa jitihada ambazo naona serikali inaendelea kwa sasa hivi, nimeona kuna nafasi kubwa ambao kuna mafanikio ya kuweza kusafisha mji huu, hasa tunapomuona mama yetu Jenista anavyojitahidi sana kupambana na hili janga, haoni kinyaa chochote kile, anapita kwenye tope, anapambana halali usiku na mchana kwa ajili ya kuendelea kuangalia mazingira yetu. Ila nilikuwa napendelea kwamba kwa upande wa hizi chochoro na miundo mbinu ya mji, kama vile eneo la kupeleka maji haya yanayotoka katika mlima wa Hanang, nilikuwa napendelea kwamba tutengenezewe kitu kama mtiririko ule wa kupeleka maji yaelekee sehemu moja, kwa sababu tunapata changamoto pale mahali mvua zinapoongezeka, maji yanakuwa mengi, yanasimama, mahali pa kupita hakuna.
Mimi ni Sebastian Jide na hii ni Wazohuru TV. Endelea kusalia nasi na endelea kuifuatilia Wazohuru kwa ajili ya updates mbalimbali.